Tujiandae kushinda kwa kishindo. Mwisho, nataka niwaambie mkutano mkuu umefanya marekebisho katika katiba, hasa kwa mambo yanayohusu uchaguzi wa madiwani na wabunge. Tulikuwa huko nyuma tunatumia mikutano mikuu ya kata na mikutano mikuu ya jimbo au ya wilaya kutoa maoni. Utaratibu huo utaendelea, lakini tumeweka wajumbe wengi sana, wengi. Ndio maana tumeweka mabalozi. Mpo? Hebu mnyooshe tena mikono tuone. Hiyo mikono yote ni wajumbe sasa. Na kila shina linaleta watu wangapi? Wane ambao ni kamati ya shina, wote wanapiga kura. Na wale waliokuwepo wanapiga, na hawa ni wapya. Halafu wapo wengine kamati za utekelezaji za jumuiya ya kina mama, jumuiya ya wazazi na ya vijana, wote katika ngazi ya tawi, wote wanaingia. Kwa hiyo jimbo lililokuwa na wapiga kura 700 au 800 sasa itakuwa na wapiga kura 10,000. Ngoja niwaulize wabunge, maana wenyewe wameshapiga hesabu. Angelina, wa kwako walikuwa wangapi? Angelina nawapa idadi ya Ilemela.
Kabla ya mabadiliko ya katiba kuhusiana na wajumbe, Ilemela ilikuwa na wajumbe 865.
Sasa na wangapi?
Sasa hivi na wajumbe 14,202.
Hapo vipi? Ndio. Kutoka 800 mpaka 10 na ngapi? Ndio. Na sababu zake ni rahisi kueleza. Tunataka wagombea watokane na wawakilishi wengi wa wananchi. Na nyinyi wapiga kura mlioongezwa na wale wa zamani, tuleteeni mtu. Sisi tutawaletea majina mangapi? Kamati kuu itawaletea majina mangapi? Na kamati ya siasa ya mkoa itapeleka madiwani, wagombea wa diwani wangapi katika kila kata? Nyinyi mnaopiga kura, mtuletee mmoja mnaofikiri ndiye anakubalika zaidi na wananchi. Watu 14,000, kama wewe ulikuwa umewapanga na kupiga hesabu, unasema laki moja moja inakuwa ngapi? Sasa hebu piga laki moja moja mara 14,000 inakuwa ngapi? Nini? Bilioni 1 na milioni 400. Sasa unanunua ubunge bilioni 1 uende kufanya nini? Na wakati unaweza ukapata ubunge kwa hiari ya watu wenyewe. Na kwa kweli tungependa watu watakaoteuliwa wawe ni watu ambao wanakubaliwa na nani? Na wapiga kura. Na nyinyi wapiga kura tuliowaweka katika kazi hii, tunataka msikilize wananchi wanasema nini. Msikilize wananchi ili mtupatie mgombea ambaye si wa kusukuma kama tururi. Tupate mgombea ambaye tukimtangaza wananchi wote wanasema kama ni huyo sawa. Hiyo ndio kazi moja ya mkutano mkuu. Sasa kazi kwenu. Sisi mkutano mkuu tumemaliza na maamuzi tumefanya. Sasa secretariat inaandika kanuni namna watakavyopiga kura, maana watu 14,000 hawezi kufanya mkutano. Lazima watapiga mahala hapa na pale, na wawakilishi wao, wabunge hao, wagombea watakaokuwepo, watapeleka mawakala wao kuthibitisha haki inafanya nini, inatendeka. Ndugu wananchi wa Mwanza, nimelazimika kuwaeleza hayo niliyowaeleza katika kujibu hoja kwa nini tulimpitisha Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, tukampitisha na rais wa Zanzibar kuwa mgombea. Sasa kuna wengine wanaoambia kwa nini mliamua Januari? Sasa katiba inayokataa tusiamue Januari nayo iko wapi? Inayosema lazima tuamue mwezi fulani iko wapi? Kwa hiyo hakuna hoja. Na mimi nataka niwaambie wananchi wa Mwanza, kaeni katika wilaya mkoa wenu, na tunaomba wananchi wa mkoa wa Mwanza waunge mkono Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Nchimbi.